5-0 kutoka kwenye kipigo cha mechi mbili mfululizo. Unaopokea?
Yaani hii ndo Simba ambayo tunaijua sisi. Hii ndo Simba ambayo tumeizoea na ndo Simba ambayo tunaifahamu. Ndio maana tunaumia sana kwa sababu Simba yetu ilivyo ndo hivi. Hivi hii ndo kwa hivyo siku zote. Ukiona tunapata matokeo kama hayo, sawa ni mpira. Mpira kuna mambo matatu, kuna kufungwa, draw na kushinda. Lakini unaangalia unashindaje au unafungwaje, au sio? Tunaona kila kitu. Lakini pia chini chini ya kapeti tunaona fitina zao. Jamaa lengo lao waseme kwamba wanachukua ubingwa mwaka huu. Waambieni kabisa.
Rais ni yule yule, rais ni yule yule.
Waambieni kabisa, rais huyu kwanza, rais ndio huyu huyu, kashaingia tena huyu.
Rais ni yule yule na kombe ni lile lile.
Au sio? Walijua kwamba Atindilusu, au sio? Sasa hivi rais huyu huyu tena.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo bado tuna misimu karibuni mitano ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wafanye watatumia hela sana.
Ambayo haina ujanja ujanja sasa hivi.
Na mwambieni Senzo yule sisi ndio tumemleta hapa. Bahati nzuri alitugeuka, kageuka. Yaani kaenda faster faster, hata mtu mwenyewe mwenye akili unatafakari huyu vipi, kuna nini? Ila kuna kitu anakifanya. Tushamstukia na watu wake tushaanza kuwapiga pini huku chini. Kwa hiyo ataondoka kavaa chupi kichwani hapa. Mwambieni sisi ndio Simba. Kama vitabu sisi tunavyo, kama fitna sisi tunaijua, kama uchawi Tanzania. Simba ndio wenye nchi. Wao sio wanajiita wananchi, sisi ndio wenye nchi.
Sisi wenye nchi.
Simba ndio wenye nchi. Na kazi ndio imeanza.
Habari ndio hiyo.
Hizo goli tano watashinda mechi zao tu. Lakini mimi nakwambiaje, Yanga wajue kabisa Simba bado mtu akumchukulia ubingwa bado sana. Watangulie tu bado sana. Watasubiri sana misimu mitano mfululizo. Mimi nachukua ubingwa.
Na lile lililokuwa nyuma
Hizo point 6 sasa mnazilipa vipi?
Kwao.
Kwao.
Kwanza kwao. Na Kagera na yeye kwanza nachukua hizo point 6, alafu mambo mengine baadaye. Umeelewa vizuri? Na Kagera na yeye ndio point 6. Labda wakairishe mechi tena.
Rais ni yule yule rais.
tunawaambia kile kilichokuwa nyuma ya mgongo tumeshakitoa. Sasa hivi ni kazi kazi. Hii Simba aliyoiona leo ya goli 5 wategemee tarehe 7 kimbunga cha mabao. Wale wachezaji ambao hawajacheza leo watawaona, wanaodanganywa kwamba ni wagonjwa watawaona. Tutawasurprise sana, yani tutawafanyia kitu cha ajabu sana. Nachoomba mashabiki wa klabu ya Simba ambao wako mikoani, wako majumbani, siku ya tarehe 7 waje wamerelax katika mechi ya Yanga. Yani wajue kama tunaenda kucheza na Villa Squad, tunaenda kujichapia tunavyotaka tu, kwa sababu Yanga ni klabu ndogo. Ukimwangalia labda mchezaji ambaye anatisha Yanga ni nani? Hebu niambieni ninyi waandishi wa habari. Mmoja tu anayetisha anaweza kusumbua Simba ni nani? Ambaye labda ana uwezo hata kufanana na Meddie Kagere, kwa sababu ile Meddie Kagere lina pumzi mpaka sifa sasa. Ukiliangalia ile Mugalu, ndio jitu lililoshiba. Likipiga mawe yani kama linataka kuvunja uwanja wa taifa huu.
Hivyo hivyo. Labda niongee jambo moja.
Ndio hayo mkubwa.
Alafu kingine sasa, ngoja nimweleze.
Wao wanasema nataka Chama. Hivi kwa kuangalia Chama Yanga inaenda kucheza na nani? Na kwa kuangalia akili za Mo kabisa hivi amwachie Chama. Chama kweli hawezi kuwatoroka Simba, hatumtegemei Chama ni kama mchezaji wa kawaida. Ila tunaomba viongozi wa Yanga wasiwadanganye mashabiki zao kama Chama ataenda Yanga. Hivi JSM kama JSM ana pesa gani kumshinda Mo? Mo ndio kila kitu. Sasa hivyo tunamtuma ile bilioni 20 atubakishie Chama, alafu tujue kama Yanga sisi tunajaribu kuliko wao. Hawezi kumchukua Chama. Lengine watu wengi wanazungumzia tumepoteza mechi miwili. Mechi miwili bosi, tulikuwa mambo ya uchaguzi. Mambo ya uchaguzi. Uchaguzi ushamaliza na rais tunawapa salamu. Rais ni yule yule Magufuli. Rais Magufuli miaka 5 tutachukua tena mfululizo. Wapeni salamu. Kawaida yetu tunasema tunapenda kukera kama anavyoambia Bukai Bugatti Manara. Waambieni sisi tutazidi kuwakera na Chama waache kuwadanganya mashabiki zao. Chama Simba banduki. Chama kaletwa na Simba Tanzania, atacheza na Simba mpaka atamaliza kuondoka Tanzania. Na tukisema tumuuze, hatuwezi kumuuza Yanga kwa sababu hana uwezo wa kumchukua Chama. Leo kaingia mwa sisi katoa kama kaida yake, vikorokoro vile mpira kusimama kama kaida yake, na Renare zile akiwa na Bwalya vile, yani yule Bwalya kama alivyosema Mkashasha, Bwalya ni kiungo ambaye anaweza akachukua viungo wote wa Yanga watatu. Ukachukua Kalinyo, ukachukua Feitoto Mzanzibari mwenzangu, ukachukua Tishe Master Mukoko, ukaunganisha na vipaji vya Bwalya. Hawamfiki yule Bwalya. Yule Bwalya ni hatari, anaweza kubadilisha mpira muda wote. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wasidanganye mashabiki zao tu. Angalia.